Mtoto Kautaka sehemu ya 3. Kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Alitokea Chansi ambaye alionekana ni mtu mwenye furaha sana, maana muda wote aliofika ni kusimaili tu, meno yote 32 yako nje. Vipi kaka, mbona naona kama unaonekana umeokota dhahabu, maana sio kwa furaha ulionayo, aliuliza Romania. Wakati huo Pendo katulia kimya anasikiliza. Ni kweli ninayo furaha sana, maana kila siku huwa unanisema sana, ila leo nimefanikiwa na pili nimesikia kwa masikio yangu. Jamani, Pendo ananipenda, kwa nini sasa hukusema mapema wewe? Aliongea Chansi huku bado anatabasamu. Du, kweli kipofu akiona mwezi mbona mtakoma, ila tu nikwambie kitu, sisi wazoefu wa mambo tunaona kawaida sana, labda wageni wa jiji. Ngoja nikatafute mke wa mtu nimnogeshe, aliongea Romania kwa kujigamba. Sawa, ila kumbuka umakini unatakiwa. Una kazi wewe, mimi mwenzako ninayo, usipende kutafuta pesa kwa njia hii, utaumia kijana, shauri yako. Aliongea Chansi huku akimuonea huruma sana rafiki yake. Nadhani huo ni mtazamo wako ambao unatamani tulingane, ila ndo maana hatulingani wewe Chansi, mimi Romania, kwa heri, aliongea Romania huku akiondoka na kuwaacha watu wawili huku kila mmoja akimuonea aibu mwenzake. Ngoja nikaoge maana nahisi joto sana mimi, aliongea Pendo na kwenda bafuni. Huku Jamani akishuhudua msambwanda wa mrembo yule, mate ya tamaa aliyameza. Kumbe nilikuwa simuangalii kwa umakini mtoto huyu anaita sana jamani, kazi kwangu, japo nimetoka kwenye mechi lakini hata kimoja cha afya inatakiwa nipate, maana yule kwanza kaniacha na hamu zangu, aliongea Chansi huku anajiramba midomo na kumfuata huko huko bafuni. Upande wa Jamali alienda kwa Mama Amina ambaye ni mke wa mtu kabisa, ila umalaya wa Romania au kujali hilo. Ndo maana sitamani hata kukuacha mpenzi, kwa sababu una ahadi za ukweli, muda utakaosema ndo huo huo umefika na kupenda sana, aliongea Maamina huku akimkumbatia. Wakati huo alikuwa na kanga tu tena nyepesi. Hapo Romania hisia zilimpanda sana hadi mwili ulikuwa unasisimuka kupitiliza. Mwenzako nimezidiwa mpenzi, hapa hali mbaya ninayo nipatie, usinibanie, aliongea Romania kwa sauti ya hisia sana. Jamani, siutule kwanza, mbona unakuwa na haraka kiasi hicho bana? Mimi ni wako leo, nitakupa mpaka ukimbie kipenzi, aliongea Maamina na kumbusu. Ila Romania hakutaka kumsikiliza, maana hali aliona mbaya sana zaidi ya kumdaka na kuanza kumnyonya denda, ambapo Mama Amina alikuwa anagugumia tu kwa ndani. Jamani, taratibu mwenzako, ninawasha hapa nikune mdogo mdogo, sio haraka kipenzi, kipere ni chako, kitumbue tu, aliongea Mama Amina huku anahema kwa kasi. Romania aliifungua kanga na kumbakiza kama alivyozaliwa. Hapo ndo udenda ulimtoka zaidi, kwa sababu aliona kila sehemu kunavutia. Alianza na kumtomasa kidogo, huku mikono mmoja ukishuka kwenye kipochi manyoya na kupima kama tayari, na kweli alikuta tayari. Alimuinamisha chuma mboga na kushikilia mashine ambayo ilikuwa inataka sana kitumbua. Huko ilipokelewa na viuno vya taratibu kweli, huku sauti za kunogesha nazo zikiwemo ambazo zilizidi kupa mzuka sana Romania ambaye alikuwa anatwanga kisawa sawa, hakutaka kuonekana mzembe. Alimbadilisha staili ambapo yeye Romania alitangulia kukaa kwenye sofa na mtoto wa kike alikuja kuikalia na kuanza kukatika viuno ambavyo vilimfanya mwanaume kugugumia sasa, maana utamu ulimzidi. Hakika wewe mtamu, ongeza spidi kipenzi, na karibia kufika mwisho, aliongea Jamali ambaye aliona wazungu wanakuja. Hapo alimshika kwa nguvu kwenye kiuno Mama Amina na kumkandamizia chini ili wakati anatoa hataki usumbufu, na walitulia kimya huku kila mmoja anasikilizia vitu. Jamani, wewe ni mtamu, yani unanipaga raha sana, natamanigi mume wangu kila siku apate safari ili tu nifaidi penzi lako, aliongea Mama Amina huku anahema tu na kila mmoja anamuangalia mwenzake uso kwa uchovu sana. Hata mimi nikiona kakushika hata bega tu mwenzako, wivu unanisumbua sana kipenzi, na kupenda ka ujue huu utamu nipage mimi peke yangu, aliongea Romania kwa sauti ya chini kidogo. Usijali, mbona mpo wawili tu, ni wewe na mume wangu, maana siwezi kumnyima kwa sababu ndo kanioa, japo hata nikimpaga huwa ananifanya kimoja kalala kwa sababu hajui kuniandaa kama wewe. Yeye akifika ni kuchomeka tu na kumwaga tayari karizika, huwa ananiacha na hamu zangu sana, ila navumilia tu, sina cha kufanya, aliongea Mama Amina huku akitaka kunyanyuka na kuchomoa.
Hapana, usichomoe, acha kwanza maana nataka isimame humu humu ndani kipenzi, unipe raha, aliongea Romania ambaye aliona kama hata faidi akimwachia aende hata hatua moja. Itaendelea.